Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Okay.
Mwijaku bwana naye kaweza kuipata video ambayo mwanadada Hamisa Mobetto anaonekana akimtunza pesa Fally Ipupa mpaka Fally sasa akaamua kuchukua kila kipochi chake na kukiweka pembeni na kutaka kucheza na mwanadada Hamisa.
Pesa. Sawa. Kidogo.
No.
Mshikeshike kidogo nini. Na mtoto laini, mtoto yuko safi.
Sema Hamisa anajua step za mziki mzuri.
Ya utafikiri mtoto kwanza, mtoto kwanza.
Kwa sababu hapo wangekuwa wengine, yani unakuta wimbo hivyo wanakata kiuno Tanzania kwamba akawasimulie Kongo.
Angekata kiuno yani, anazungusha. Nakwambia mimi ni hatari. Wimbo uendani na wimbo uendani na jinsi unavyocheza.
Yaani wimbo utakiwa usitoe jasho. Kwa sisi ma PDG mamtoto ya ndama.
Yani wimbo si Hapo hapo hivi naona watu wanavyoimba na mshikaji. Watu wanaelewa, wanafuatilia nyimbo sana.
Hadi Kikongo mtu anakuta ni Mtanzania ajui hata ina maana gani, lakini yuko nao sambamba.
Ndo jue. Ya, ashatembea nayo. Unajua watu ndio kwamba muziki kila mtu anapenda kitu chake.
Alikiba anasema kwamba mziki hata kama usikii mziki ni radha.
Ile tu melody ile.
Utashangaa unaanza kuimba tu hata na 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 na, yaani hata kama hujui mziki ni radha, inakuja automatically.
Inakuingia.
Kwa mziki kama hizi ni za sisi ma PDG ambao unatakiwa ucheze bila kutoa jasho.
Cheza cheza bila kutoa jasho. Mkipede je, kinega de.
Cheza cheza bila kutoa jasho. Bwana, tuangalie sasa hapo video ambayo Mwijaku bwana akaweza kuiposti.
Make some noise for this dress, sexy girl. Make some noise for this sexy girl. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Close, close this. Hold on. I need you to dance. Motema de mwasi matata, susi na kati ekomi kolonga kaka. Moto asala motema eza yo Nzambe kaka. Kita okata mokili ko matata kata. Motema. Make some noise! Tanzania, thank you. Make some noise, the last one.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Mwijaku alafu akaja akasema kwamba fakti, alafu anatokea mpumbavu mmoja huko na njaa zake anakuambia eti Hamisa hana pesa. Nyo! Anasema sijui nikufanyeje au ni jamani. Eti sijui nikufanyeje, sijui nikutie kidole cha puani. Akaja akasema kwamba ukimtoa mke wangu, ukimtoa mke wangu. Usiku wa jana Hamisa ndo alikuwa nyota
Wa mchezo.
wa mchezo hata kwa Fally Ipupa mwenyewe.
Kwamba ukimtoa mke wake wa kwanza anafuatia Hamisa.
Yaani mke wake ndo alikuwa wa kwanza.
Alafu okay, anapenda sana Mwijaku anapenda sana kumpamba Hamisa. Unaona aga anapewa hela huyo. Sio bure. Kwa sababu ule upambe huo sio wa kawaida huo. Huo upambe sio wa kawaida. Sio wa nchi hii. Anampenda sana ndugu yake. Jambo zuri pia.
Anasema ukimtoa mke wangu, Hamisa ndo alikuwa mtu wa nyota wa mchezo hata kwa Fally Ipupa mwenyewe. Wanaume mliozaa na Hamisa, kaeni mumshukuru Mungu, sema asante sana Mungu, mmepata bahati hapa duniani walai. Hashtag Ask Mwijaku.
Sasa kama wewe unaandika maneno ya hivyo unampenda, yani yeye mwenyewe anatakiamo kabisa yani.
Hili la kutamani.
Kwa hiyo sasa sema tu sasa utampataje sasa yani, kwa sababu ndio hivyo muda umeshachelewa, ushamtengeneza kwa dada yako.
Hamisa chombo bwana.
Na yeye kuja kukubalia inakuwa ni kazi sana.
Huyu hapa akaja akasema tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Hamisa na rafiki yake wa kiume Fally Ipupa.
Muda sio mrefu tutegemee ya mazuri yanaweza katokea, eza ni kazi, kwa sababu Hamisa pia anatafuta connection hizo, kwamba anatafuta labda unaweza kumuona yupo karibu na Fally Ipupa, baadaye ujue waliongea nini, tutoe ngoma si ni nini, unajua zile. Yote inawezekana kwa sababu na yeye anatafuta connection. Anapenda muziki by the way Hamisa, na yeye ni mwanamuziki sasa hivi. Kwa kuwa karibu na Fally anaweza kuwa ni njia pia ya kuweza kufanya kazi naye.
Yaani ndio watu wanafikiriaga tu mapenzi, sijui kwa nini.
Wanafikiria mapenzi tu yani. Wewe juzi tu kuonekana location moja na Patoranking, akaonekana kwamba Hamisa wako wote, si Hamisa na Danga, Hamisa si ni nini.
Jana wajiulizaga hata yuko anatafuta connection. Hamna.
Anatafuta huyu ni msanii labda naye anatafuta connection ya kuja kuimba na huyu mwamba. Watu wanafikia tu vitu ambavyo sio vizuri, wanafikia tu negative nyingi kuliko positive.
Sio ushikaji hata, wala haipendezi hiyo.
Huyu sasa kwamba sasa anamtunza buku 10 10 alafu anamrushia jamaa, akaona dharau hizi, ikabidi amvute wacheze tu uto tuhela twake kwenda kumsaidia baadaye matumizi yake nyumbani.
Hizo pesa zako za nini hizo? Unakuta washakazoea yeye kupewa madola. Akishua noti moja hivi ya dola, sasa hapa najua ni 200,000, hii hapa nyingine, akishua kama 10 hivi ameshakuwa hela nyingi sana hapo. Lakini sasa na book 10 nasema hii book 10 hela ndogo sana. Unaona?
Dola 5, dola 4.
Ni kila hii nikienda kula tu chakula naweza kushangaa nidaiwa na kudaiwa 5,000 tena. Kwa hiyo inabidi sio watu, chukua tu dadangu, enjoy tu maisha.
Huyu mwingine anasema kwamba unakumbuka kauli ya Gardner G Captain anasema kuhusu mwanamke anasema kwamba kazi zetu ni za uhakika, karibuni sana. Huyu mwingine anasema kwamba magari ya zamani, anasema kwamba ila apunguze vigodoro jamani, du. Anasema au kama hata akiweka basi aloweke maji kidogo lilainike, maana hata akicheza alitingishiki.
Sasa kiloweka maji akawa anamshangaa maji yanashuka tu chini huko, kwa sababu si godoro linakuwa lina maji maji. Sponge lile limenyonya maji, limefyonza maji. Kwa hiyo ukishangaa tu maji yanaanza kutiririka kwenye miguu, sasa kwamba amejikojolea, kumbe ni vigodoro umeloweka maji.
Huyu hapa anasema kwamba mbona kaachwa huyo? Mbona kaachwa huyo Hamisa kwa Diamond Platnumz mpaka leo apindui. Anasema mpaka leo bado anazidi kujipendekeza kwa Diamond, lakini wapi? Kwa sababu kwamba sisi hatuna habari nao. Alifichwa kama utumbo kwa miaka 9. Yaani kiufupi ni kicheche wetu. Tukimtaka tunampata muda wowote.
Hao ni Wasafi hawa, kwamba ni kishiche wetu tukimtaka, yani kwa maana yake mali ya Mondi ni mali ya wote. Yaani mali ya Mondi, mwanamke aliyetoka na Mondi ni mali ya watu wa Wasafi. Kwamba tukimtaka tunamchukua muda wote. Tulimficha miaka 9. Miaka 9. Kwa maana yake toka mwaka 2012. Miaka 9.
Huyu sasa kwamba Hamisa kafungasha nini humo? Au naona vibaya? Ila kuna siku mazaga ya mtu atashuka chini mbele za watu. Eti kuna siku mazaga ya mtu atashuka chini mbele za watu.
Unakuja anashuka, yanakuaibisha. Ile si ni nguo kama nguo, zinashukaje kwa mfano? Ile ni nguo kama nguo jamani. Au wanahisi labda
Ila maana mazaga yanaweza kujikubali.
sasa ile si ni kama nguo. Hivi je, kuona kigodoro? Ni nguo kama vile kipensi fulani hivi yani. Unajua una lini sikuwa tu nilikuwa madukani nikawa nimeona
Je, mikanda zikisha nani?
zifanyaje?
Zikilegea kidogo.
Sasa zilegea yani kama maana ikilegea maana yake ni kama labda tuseme tu nguo yako ya ndani imelegea mikanda labda ndio imeisha sasa hiyo.
Zikajikubali.
Haitakiwi tena kuivaa. Lakini ile ngoma inakuwa iko imara kabisa yani unavaa tu fresh wala huhofi chochote.